Kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari ule wa 8. Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ya 35 mstari ule wa 8. Maneno ya Mungu yanasema, na hapa patakuwa na njia kuu, na njia nayo itakuwa njia ya watakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Amen. Amen. Na hapa patakuwa na njia kuu, na njia nayo itakuwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Katika huduma na uzoefu tulionao, tumekutana na watu ambao wamekuwa kilia, tumekutana na watu ambao wana shida, tumekutana na watu ambao wana machozi yasiyokoma, tumekutana na watu ambao ni wahanga baada ya kukubali kulipokea jina la Yesu. Tumekutana na watu ambao aidha wameachwa na waume zao, aidha wameachwa na wake zao, aidha wameachwa na baba zao, aidha wameachwa na ndugu zao, pindi tu walipoamua kumfuata Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, pindi walipoamua kutoa maisha yao kumkabidhi Yesu. Tumekutana na watu wa namna hiyo wakiwa wanalia. Pengine mmoja wao na wewe upo. Pale ulipokubali kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, vita vikainuka baina ya ndugu, jamii ikainuka juu yako, watu wakaanza kukuangamiza, watu wakaanza kuinua mabaya juu yako, watu wakaanza kusema mabaya juu yako. Biblia inasema mchana wa leo, ijapokuwa wajinga watapotea, ijapokuwa watadharauliwa watapotea, ijapokuwa hawatathaminiwa, lakini katika jina la Yesu aliye hai, anasema tujapokuwa wajinga, liko jina la Yesu Kristo ambao nasema tujapokuwa wajinga, lakini uko msaada, liko tumaini katika jina la Yesu aliye hai. Japo watasema, ujapo watakudharau, lakini liko jina la Yesu Kristo. Ujapokuwa mjinga, wajapokusema, kwa ajili ya jina la Yesu uko salama kwa damu ya Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Na hapo patakuwa na njia kuu, wasio safi hawatapita katika njia hiyo, wasio safi hawataweza kupita. Wewe uliyekubali kulipokea jina la Yesu, wewe uliyekubali kumpokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, Biblia inasema ujapokuwa mjinga, ujapodharauliwa, wako watu ambao wameachwa na ndugu zao, wako watu waliokubali kuokoka, familia zao zikakaa kikao, wakasema kuanzia leo hatutakusaidia kwa lolote. Wewe mwambie Bwana yuko pamoja na wewe, mwambie Bwana atanisaidia, mwambie Bwana hataniacha. Anasema tujapokuwa wajinga hatutapotea.